Haya, moja, hesabu moja mpaka tano, awe huru. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa jina la Yesu, kila ulichofanyiwa kwa jina la Yesu, kwa sababu unaamini, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako. Waliokutoa sadaka ili uwe wa hivyo hivyo, mimi nimesema hapana, wewe sio wa hivyo hivyo, sio wa hivyo hivyo. Nataka ufanikiwe, nataka ufanikiwe. Kwa jina la Yesu na ile damu, osha, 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 osha hilo tumbo lako. Aliyelitoa sadaka tumbo lako nalikomboa na kukurudishia, na komboa tumbo lako lisikutese tena. Nalikomboa tumbo lako, nalikomboa tumbo lako la uzazi, nalikomboa. Ni kwamba tumbo lako lipo na kuna mahali wamefungia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa uzae na huku pia. Kwa jina la Yesu nalikomboa tumbo lako, nalikomboa tumbo lako, nalikomboa tumbo lako, nalikomboa tumbo lako. Unafikiri hapa nafanya maigizo? Hiki sio kituo cha maigizo. Unaponiona kwamba nimekuwa mkali, ni mkali kweli, kwa sababu Mungu hataki mchezo. Kwa jina la Yesu. Mungu sio wa mchezo mchezo, yani afanye tu unavyotaka kumwangalia. Alimfukuza mtu kwenye bustani ya Edeni aliyemuumba mwenyewe, na aliwaua baadaye wasioamini. Haya tu, narudisha tumbo la huyu mwanamke kutoka huko linakozaa, litoke huko, litoke huko, litoke huko linakozaa hilo tumbo, hilo tumbo litoke huko, litoke huko, litoke huko. Kila aliyelichukua, kila aliyelichukua tumbo lako huko linazaa na wewe unakuwa unaota. Sometimes kwa umezaa, kwa sababu tumbo lako liko hai. Kwa jina la Yesu, aliyelichukua, aliyelichukua. Mara nyingi wachawi wanatumia hizo kama sadaka. Kokote niliko, kokote niliko, kokote niliko.